Naibu Rais William Ruto ametetea mpango wa serikali wa kutoza ada ya asilimia 1.5 kwa mishahara ya Wakenya kufanikisha ujenzi wa makazi. Haya yanatokea wakati viongozi wa muungano wa walimu na wafanyikazi wakielezea tashwishi yao na mpango huo.
Naibu Rais William Ruto eneo la jumba la KICC kwenye mkutano wa muungano wa walimu wa KUPPET, huko akitetea mojawapo ya nguzo nne za ajenda ya serikali ya maendeleo.
We have about 6.5 million people who live in subhuman conditions. That's a fairly huge percentage of Kenyans.
Ruto akitumia fursa ya kuwa miongoni mwa walimu kupigia debe ajenda hiyo.
The biggest beneficiaries of our housing plan will be the teachers of Kenya, I dare say. And you will prove me right one day, because you are the people in our middle class, in our lower middle class. You are the people who will become the biggest beneficiaries of this plan.
Hata hivyo, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori alitofautiana na mtazamo huo.
We are apprehensive because we feel that we would do with mortgage for professionals like us.
Mr. Secretary General, we are willing, we are ready to sit down and engage with you on behalf of KUPPET and the teachers of Kenya so that we can understand how this housing plan will benefit the teachers of Kenya.
Tashwishi kuhusu mpango huu wa ujenzi wa nyumba bado iliibuka kwenye mkutano wa kitaifa wa muungano mwingine wa walimu KNUT, ukumbi wa Bomas. Mwavuli wa miungano ya wafanyakazi COTU ukiingilia suala hilo.
To date, no any meeting has been convened, and they have already appointed contractors. They are already expecting us to contribute as from January. We have said no, we must know who will be managers.
Tayari serikali imeandaa mikakati ya jinsi Wakenya watatozwa fedha za kufanikisha mpango huo pamoja na jinsi utatekelezwa. Linalosalia ni kama miungano ya wafanyakazi itasalimu amri au kuandaa pingamizi kwa mfumo huu ifikapo Januari. Mark Namaswa, KTN News.